Namwomba Eriko Eliza Mgeni, Mgeni Sport Dar es Salaam. Namwomba Simon Msigwa aka Funga Twende Mbeya. Namwomba Atuita Eliza Mgeni Wianzi Shop Njombe. Namwomba Jackton Zuberi Mgaya, Mgaya Spare Mbinga. Namwomba Stefano Dastan Mgeni, mchumi Wizara ya Kilimo. Namwomba Edson Samuel Msigwa, mkurugenzi Samuel Executive Dar es Salaam. Namwomba Obadia Mtewele, mkurugenzi Star City Hotel Dar es Salaam. Namwomba Oscar Dastan Mgani, mkurugenzi mtendaji Town Council. Na wa 10 Julio Joseph Mwinuka, mkurugenzi Jumwi Pharmacy Dar es Salaam. Wote wakabidhi vitabu. Liwe zoezi la haraka sana. Wote mbona hawasogei? Kila mmoja mkabidhi kitabu, kila mmoja mkabidhi kitabu, kila mmoja mkabidhi kitabu. Nitakupa mic, utasema unaitwa nani, umetokea wapi, unatuchangia shilingi ngapi. Usisahau tuna shida na milioni 90. Halo? Nataka mkae mstari mmoja jamani, mbona mmekaa holela holela? He. Tujipange hapa jamani, hapa au Kiswaga, sogeni hapa. Haraka haraka, zoezi la haraka. Nitampatia mic kila mmoja atajitambulisha anaitwa nani, amekuja kufanya nini, anatuchangia shilingi ngapi. Tuna shida na milioni 92. Usisahau brother, karibu.
Nyema hamwe. Unajua we Edo, huu ni mtego.
Sijakutega. Sijakutega. Tuko live.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Mimi naogopa.
Unaogopa kumzidi mkuu wa wilaya?
Masaa 48 mengi ndani.
Unaweza kuwekwa na suti hiyo?
We.
Na suti hiyo?
Hey.
Karibu Kiswaga.
Mkuu wa wilaya akithibitisha, kwa sababu unajua sisi, mimi personal, mimi mwanasiasa.
Ndio. Ndio. Najua.
Na mkuu wa wilaya ndo mwenyekiti wa kuu. Unajua kuu?
Najua. Ulinzi na usalama.
Ndo mgeni rasmi.
Ndio.
Hutakiwi kuvuka pale mkuu wa wilaya amekwenda.
Ngumu.
Ila kwa idhini yake.
akikuruhusu Okay.
Akisema Aseme su.
ndio. Aya, sasa tulia hivyo hivyo.
Alafu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya.
Ndio.
Athibitishe.
Ndio.
Sitanyongwa.
Naenda kwa mama. Naenda kwa mama Edo Mnafiki. Edo Mnafiki, naenda kwa mama. Edo mkabidhi mama maiki, karibu.
Moja. Ndugu yangu Kiswaga, naomba ununue kitabu kwa uwezo wako. Pale niliposema mimi kama mgeni rasmi, hata ikiwa mara 1000 zaidi unaruhusiwa. Lakini jambo la pili, Enock Kiswaga, kamati ya siasa ya wilaya hainyongi watu.
Piga makofi kwa mama. Mama amemwambia kijana awe huru. Enock Kiswaga, karibu. Wanakuita Swaga au Kiswaga? Sijaelewa.
Waulize wenyewe.
Eti Swaga, Swaga, Swaga kiki senga au? Karibu Kiswaga.
Huu ni mtihani kidogo.
Jikaze baba, ndo ukubwa.
Lakini nanunua kwa sababu kuu mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza, babangu alipofariki mwaka jana, mwenyekiti na diwani walikuja nyumbani kwangu.
Okay, pole sana.
Lino ndivyo nanyoni.
Unaona aibu eh? Haya, tuchangie baba.
Sasa mimi nanunua kitabu kwa shilingi milioni 1.
Piga makofi kwa Kiswaga.
Ndiko na bahasi ndiguya.
Piga makofi kwa Kiswaga.
Ndiko na bahasi ndi.
Hiki kimoja nanunua milioni 1.
Kweli huyu ndio baba. Kweli huyu kweli mlikuwa mnasema nini pale nyuma? Nilisikia mmesema Swaga.
Tiliba.
Swaga. Mlisikia tena Swaga, Swaga. Swaga, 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 Swaga.
Cha pili,
Ndio.
naomba ninunue vitabu kwa ajili ya tarafa Imalinyi yote.
Haiwezekani. Subiri Kiswaga, unajua Imalinyi wako wangapi? Unajua?
No. Kwa ajili kwenye kata zetu.
Ndio. Aha, kwenye kata Imalinyi wote.
Kata Imalinyi yote.
Unawanunulia wote?
Tarafa ya Imalinyi.
Tarafa ya Imalinyi.
Kata zote ziko ngapi?
Na nitaka niulize hilo swali.
Mheshimiwa. Ziko 7.
Ziko 7.
Naomba ninunue kwa shilingi 200,000.
Kwa hiyo vitabu 7 kwa 200,000.
200,000 mara 7 1,400,000.
Milioni
1,400,000 na kudai 2,400,000 Kiswaga.
2,400,000 tena imetoka wapi?
Kwani ile ya kwanza ulinunua shilingi ngapi?
Hii ndio nimelipa hii.
Aha. Alafu hii ya pili?
Nimenunua 200,000.
Aha, vyote 7. Nilipata wenge. Piga makofi kwa Kiswaga.
Hatuelewane kwanza, sitaki kukabwa.
Tumeelewana. Nilikuwa mimi ndo sijaelewa.
Ngapi?
Inakuwa ni 1,200,000.
200,000.
Ndio.
Milioni 1,400,000.
Na 400,000.
Hiyo nalipa sasa hivi.
Haya, asante baba.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa. Mbona unaangalia saa wewe?
Muda. Sijamalizana na ndugu yangu Dugange.
Ah.
Namlipia 500,000.
Watu waya!
Ndiko na baha sindibuya, ndiko na baha sindibuya, ndiko na baha sindibuya, haki ya Mungu sindibuya.
Watu waya! Wakuwa! 1,900,000.
Haki ya Mungu sindibuya, ndiko na baha sindibuya, ndiko na baha sindibuya, ndiko na baha sindibuya, haki ya Mungu sindibuya.
1,900,000. 1,900,000. 1,900,000. Sitwi huyo.
Ndiko na baha, ndiko na baha, haki ya Mungu sindibuya.
Sitwi huyo. Sitwi huyo.
Ndiko na baha nangabuje, namungasweme nandibuji, ndiko na baha nangabuje, baha voge nandiheki.
1,900,000. Wote uwe kule. Twende uwe kule. Cheza uwe kule. DJ. Aya, Kiswaga shuka, msindikize Kiswaga, msindikize. Msindikize Kiswaga.
Ndiko na
Msindikize Kiswaga. Twende Kiswaga, twende Kiswaga, twende Kiswaga, twende Kiswaga. DJ. Oya jamani, nasisitiza tena, asije akasahau Kiswaga. Asije akasahau. Naanza mabonanza wiki ijayo. Hey. Mabonanza na yasimamia Kiswaga, naanza wiki ijayo, asije akasahau. Na kuomba Yuad Mwinuka, mkurugenzi Barrick Farmers Dar es Salaam, kamata mic Yuad. Kamata mic Yuad, karibu brother yangu.
Asante. Kamwene.
Kamwene baba.
Asante. Tunaipenda sana Uhekule, ndio maana tuko hapa. Mimi kama mkurugenzi wa Barrick Farmers nitanunua kitabu kimoja kwa 100,000, lakini pia tawi langu la Zanzibar nitamchukulia meneja kimoja kwa 100,000. Pia nitamchukulia meneja wangu wa tawi la Mbagala Dar es Salaam kitabu kimoja kwa 100,000. Pia tutachukua kitabu kingine kwenye tawi letu la Mbeya kwa 100,000. Pia tutanunua kitabu kimoja kwa ajili ya meneja wa tawi letu la Bukoba kwa 100,000. Asante sana.
Kaka, vinakuwa vingapi hivyo kaka? Kaka, vinakuwa vingapi? 6 au 5?
6.
Piga makofi kwa 600,000.
Asante.
Piga makofi kwa 600,000. Wote uwe kule. Naomba wakabidhi vitabu mwe mnafanya haraka haraka, kimaliza. Karibu kaka.
Naomba niongezee kitabu kimoja pale makao makuu tuko wakurugenzi wawili.
Cha 7. Dar es Salaam.
Ndio, tunamuongezea kitabu kimoja mkurugenzi mwingine.
Cha 7 hicho 700,000.
Ndio.
700,000. DJ.
MC, MC Kiswaga amerudi kuthibitisha, ameleta mzigo,
Baba. Baba. Kiswaga amerudi. Amekuja kukomelea kabisa.
amekuja kumaliza.
Ayamaliza Kiswaga 1,900,000 anazitoa Kiswaga. Lakini mkurugenzi wa Barrick Farmers kutoka Dar es Salaam amenunua vitabu 7 kwa Omalile
Ewa ndimalile. Bado titai.
Sitai. Kwa hiyo ni 1,500,000, si ndio? Piga makofi kwa Kiswaga, piga makofi kwa Kiswaga.
Ndiombe.
Mwalemi sana, mwalemi sana Kiswaga. Mkurugenzi wa Barrick tunakushukuru sana. Haraka haraka namuomba Simon Msigwa aka Funga Twende, anatoka Mbeya, mpe mic. Funga Twende anatoka Mbeya, mpe mic tafadhali.
Jamani nimemaliza.
Udaiwi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Udaiwi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sitaki kukatwa tena. Yaani nikikatwa nitalala kwako. Jamani mmemsikia?
Toka tumemaliza uchaguzi sijafanya rafu yoyote.
Hata hii sio rafu, acha uoga wewe.
Hata hii sio rafu.
Acha uoga, sio rafu hii.
Jamaa tuongeze.
Piga makofi kwake. Namwomba Simon Msigwa aka Funga Twende kutoka Mbeya.
Naomba nimkabidhi katibu tarafa wangu vitabu vya kwenye kata.
Ah, okay, vile saba eh.
Sindiko na nafyo baka.
Haya bwana. Katibu tarafa vitabu, katibu tarafa vitabu 7.
Yuko wapi katibu tarafa? Wa Imalinyi. Na ili isilete zengwe akavisaini sasa hivi mkuu wa wilaya pale. Vyote. Mwidisi. Hapo vipi? Jamani nimemaliza mimi. Jamani asanteni.
Piga makofi kwake, piga makofi kwake. Simon Msigwa aka Funga Twende. Tuko nyuma ya muda na sidhani kama tuna taa hapa. Hatuna taa DJ eh? Hatuna taa eh? Sidhani kama tuna taa. Tuweke nyuma ya muda. Simon Msigwa aka Funga Twende Mbeya. Karibu brother.
Asante sana MC kwa kunipa nafasi.
Yes bro.
Mimi ndo Simon Msigwa, funga twende, ndo mwenye begi kubwa hili.
Woyo.
Ila sasa mimi na katawi kamoja nitajipiga piga kama mkuu wa wilaya 100,000 cash.
Ndio. Piga makofi kwa Simon. Piga makofi kwa Simon Funga Twende. Mpatie kitabu akupe 100,000. Atuita Eliza. Atuita Elieza Mgeni Wianzi Shop Njombe. Atuita Elieza Mgeni Wianzi Shop Njombe. Karibu.
Nyeva weuli, napenda sana kijiji changu. Nanunua kitabu kimoja kwa 200,000 keshi.
Piga makofi kwa babo. Jaktani Zuberi Mgaya, Mgaya Spare Mbinga. Jaktani, Jaktani.
Kamwene Makasi ale, mimi nanunua kitabu kwa 150,000.
Kamwene baba. Haya. Piga makofi kwa Jaktani Zuberi Mgaya. Stefano Dastani Mgani, mchumi, Wizara ya Kilimo. Stefano, Stefano, mpe maiki Stefano.
Kamwene, mimi nitanunua kitabu kimoja kwa shilingi 200,000.
Kamwene baba. Piga makofi kwa Stefano. Edson Samuel Msigwa, mkurugenzi wa Executive Lodge. Edson, karibu.
Kamwene,
Kamwene baba.
nakipenda kijiji changu. Nanunua kitabu kimoja kwa ajili ya nyumbani kwa 200,000. Pia naongeza kimoja tena kwa ajili ya pale ofisini kwa 100,000.
Piga makofi 300,000, piga makofi 300,000. Anaitwa Edson Samuel Msigwa, mkurugenzi wa Samuel Executive. Obadia Mtewele, mkurugenzi Star City Hotel Dar es Salaam. Obadia baba, Obadia Mtewele.
Kamwene, naitwa Joyce Msigwa, mzaliwa wa hapa Uhekule, lakini nimeolewa Samaria.
Mnoge.
Kwa niaba ya mume wangu Obadia Mtewele, mkurugenzi wa Star City, ninanunua kitabu kwa 200,000.
Piga makofi kwa Obadia Mtewele. Oscar Dastani Mgani, mkurugenzi mtendaji Town Council. Oscar Dastani Mgani, karibu mkurugenzi.
Asante. Naitwa Oscar Mgani kama ambavyo nitambulisha, na kwa jina la Dastan Mgani kwa hapa Uhekule naomba ninunue kitabu hiki kwa 200,000.
Ndio. Piga makofi kwa mkurugenzi. Julio Joseph Mwinuka, mkurugenzi Jumwi Farmers. Julio.
Kamwene.
Kamwene baba.
Kwa majina naitwa Julio Joseph Mwinuka, mkurugenzi Jumwi Farmers Dar es Salaam. Mimi nitanunua vitabu viwili kwa 150,000, 150,000.
300,000. Piga makofi kwao. Naomba mshuke chini taratibu, wakubwa wangu. Mungu awabariki sana. DJ watoe. DJ watoe. Wote uwe kule. Wote uwe kule. Wapokee, wapokee. Maliza, maliza hapo juu. Wote DJ. Ningeomba hapo juu muwe mnamalizana haraka watu wa vitabu. Kuna watu 100 hatuna taa jamani. Tukimaliza mnashuka, tukimaliza mnashuka. Tuko nyuma ya muda.
Hatuna taa. Na kuomba Nelson Elieza Mgeni, pandisha pale juu. Steward Mwagama kutoka Mbinga, pandisha juu. Shadrack Msigwa aka Funga Twende Dar es Salaam, pandisha juu. Noeli Samuel Msigwa, Msigwa Shop Mbeya, pandisha juu. Alberto Mtewele Makambako, pandisha juu. Yeriko Mgeni Sumbawanga, pandisha juu. Godfrey Mwinuka Dar es Salaam, pandisha juu. Aloisi Mwajombe Songea, pandisha juu. Dr. Yuda Mgeni Morogoro, pandisha juu. Ayubu Mwalongo Sumbawanga. Naomba mmoja mmoja anakabidhiwa maiki. Wote wape vitabu, wape vitabu wote, wape vitabu wote. Nelson Elieza Mgeni, Wianzi Fashion Dar es Salaam. Kamata mic Nelson, kamata mic Nelson, kamata mic. Ujitambulishe ni nani? Karibu bro.
Naitwa Nelson Elieza Mgeni au Wihanzi Family. Sasa sipendi kunyang'anyana vitabu na mke wangu, na nitampa chake na mimi changu. Ninavinunua kwa shilingi 300,000.
Piga makofi kwa familia. Shadrack Msigwa. Is it Shadrack? Yeah, karibu.
Kamwene.
Kamwene baba.
Ale Masengo.
Haya.
Unajua mimi naipenda sana Uhekule.
Ndio.
Nitachukua vitabu viwili.
Ndio.
Kimoja cha mke wangu, kimoja cha watoto wangu mimi.
Ndio.
Nitanunua kwa 200,000, kimoja laki na kingine laki, 200,000.
Piga makofi kwa Msigwa. AK. Msigwa, Msigwa, shika mic hiyo. Shika mic. Funga Twende wa Mbeya na wewe Mwinda uli.
Huyu hapa ni mdogo wangu.
Kwa hiyo sisi ni ndugu.
Ni mdogo wangu, nimeshakwambia.
Piga makofi kwa kina Funga Twende. Noeli Samuel Msigwa, Msigwa Shop Mbeya. Noeli, karibu babangu.
Kamwene Makasi.
Kamwene baba.
Na mimi kwa kukipenda kitabu changu napenda watoto wangu wakijue lugha chao na asili yao. Nitanunua kitabu hiki kwa 100,000.
Piga makofi kwa Noeli Msigwa. Alberto Mtewele kutoka Makambako. Kamata mic Alberto Mtewele.
Kwa majina naitwa Alberto Mtewele. Nitanunua kitabu kimoja kwa shilingi 100,000.
Piga makofi kwa Mtewele. Yeriko Mgeni kutoka Sumbawanga. Yeriko. Yeriko. Hayupo Yeriko. Godfrey Mwinuka Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Godfrey Mwinuka, ni dereva wako. Nashukuru kwa kunipa ruhusa nilidi kijijini kwangu niweze kuunga juhudi. Kwa hiyo mimi nitanunua kwa 100,000 kitabu kimoja.
Piga makofi kwake. Aliondoka ni Yeriko Mgeni eh? Namwomba Godfrey Mwinuka sasa. Tayari eh? Oh, sorry. Aloisi Mwajombe, Songea. Aloisi Mwajombe, Songea. Hayupo. Dr. Yuda Mgeni, Morogoro.
Ipo.
Karibu Dr. Yuda.
Uhekule oye.
Oe.
Na mimi kwa kuunga mkono juhudi hizi ili tutunze historia yetu, hiki kitabu nitakinunua kwa 100,000.
Piga makofi kwa Daktari Yuda. Piga makofi.
Lakini nitaondoka na vitabu vingine viwili ambavyo kila kimoja kwa 100,000 kwa ajili ya waliobaki Morogoro ili tuweze tukawapelekee.
Yes. Piga makofi kwa Dr.
Asante.
Yuda.
300,000 juu.
Usisahau nikimaliza shughuli hii namleta Awilo. Usisahau nikimaliza hapa namleta Bibi Chala. Kwa heshima na taadhima namwomba Ayubu Mwalongo kutoka Sumbawanga. Ayubu.
Kamwene.
Kamwene baba.
Na mimi kwa kuwa nakipenda kijiji changu na nimekipenda kitabu kabla sijakisoma kwa sababu ya historia walioitoa hapa, nitakinunua kwa 100,000.
Piga makofi kwa Ayubu Mwalongo. DJ watoe wale 10 tayari, warudishe DJ. DJ warudishe. Wote karibu. Wote karibu. Wote uwe kule. Wote uwe kule. Twende tushuke. Twende tushuke. Twende tushuke tena.
Twende tushuke, twende tushuke. DJ